Leo nimepata nafasi adhimu ya kukutana na Mheshimiwa Abbas Tarimba. Baba, kwanza na deserve kukuamkia. Shikamoo.
Maraba.
Kwa sisi watu entertainment ni mara moja moja sana kupata bahati ya kuwahoji watu kama nyinyi.
Sawa, karibu, karibu.
Cha kwanza ni kupongeze, unatendea haki Kinondoni. Tumeona mashindano kama ya Chandimu, umepata nafasi ya kuja kuyatembelea. Pengine kwenye background ya ukuaji wako unakifahamu Chandimu na usiaye kucheza?
Nakifahamu, si ndio tumetoka huko. Tumetoka huko na mimi nishafanya mashindano mengi yanahusiana na mpira kama huu. Kwa sababu vijana wake kwa ume, yani vijana wa kiume tumeshafanya mashindano yao, vijana wa kike tumeshafanya mashindano nao, kiasi kwamba ni mpira ambao vijana wa mjini wanaopenda sana.
Okay.
Hivyo na hata mimi nilikuwa mdogo na mimi nilicheza vile vile.
Ulicheza? Maana ni mtu wa mpira, watu wanafahamu hilo.
Sasa tulicheza mpaka mimi nikikuonyesha miguu yangu imekaa ile strong kabisa. Nimekimbia sana humu mchangani.
Sawa. Kitu gani kikubwa ambacho unajivunia kwenye haya mashindano ya vijana wako hapa Kinondoni katika kata ya Magomeni?
No, unajua mashindano kama haya kwanza ni burudani kwa maana entertainment. Wanaocheza na wanaokuja kuangalia. Ni maeneo yote mawili ambayo watu wanafurahiwa nayo. Lakini eneo jingine linaleta, Waingereza wanaita interactions. Watu wa maeneo fulani wanakutana na watu wa maeneo mengine. Hivyo wanatengeneza hata urafiki na ujamaa, na tunatengeneza pia watu kutaniana. Unajua ni ile mood na vibe ya watu kukaa wa jamii moja. Na sisi ujue sisi ni watu wa mjini, na watu wa mjini hatukai mbali mbali, tunakaa karibu. Hivyo mpira kama huu au mashindano kama haya yanasaidia kuwaweka watu pamoja, na hata ukiwa na ujumbe fulani ni rahisi kuupenyeza na ukafika.
Sawa. Kwako wewe, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anachokifanya inaonekana hata watu wa Uswahilini, watu wa chini wanakipenda. Na ndio maana hata mashindano yameita Samia Uswazi Chandimu Cup. Sina uhakika kama mama atakuwa anayafahamu, lakini huu ni upendo. Kwako wewe kama mbunge, itoshe kusema kwamba mama kazi anaifanya vizuri mpaka watu wa hali ya chini wameandaa mashindano kwa ajili yake.
Unajua, labda tujiulize kwa nini Watanzania na hasa watu wa Kinondoni tunahamasika sana na Samia Suluhu Hassan. Sababu kubwa ni kwamba ni mtu ambaye sisi ambao tunawakilisha wananchi hawa tunapokuwa na jambo na tukalipeleka kwake, anakuwa ni wa kwanza kabisa kutusikiliza. Na kutokana na hali hiyo, hawa wananchi wanaona wamepata kiongozi. Wamepata kiongozi ambaye ameingia katika nafsi zao, katika nyoyo zao. Hivi leo Kinondoni hatudaiwi mambo ya shule. Yaani sisi tumetimiza kila kata tuna secondary school, na kata nyingine zina zaidi ya moja. Lakini tuna mpaka high school ambayo haijawahi kutokea katika kipindi kingine chochote kile zaidi ya kipindi hiki. Matatizo ya mafuriko tumeondolewa. Tumeletewa karibu trilioni 1.3 kwa ajili ya Kigogo, Mzimuni, Magomeni, Hananasifu, daraja linajengwa. Lakini ukiangalia pia katika maeneo mengine ambapo unajua jimbo langu liko katika mabonde na mito iko mingi, maeneo yote hayo yametengenezewa barabara na kadhalika. Hivyo kimsingi watu wako huru, wanajisikia wana kiongozi wao anawasikiliza, na hayuko tu katika masuala ya kiutendaji, yuko mpaka kwenye mambo ya michezo. Hivyo watu wa Kinondoni wamehamasika sana na Mama Samia, na wala usishangae kuona mashindano madogo kama haya yamepewa pia jina lake. Ni mapenzi.
Mapenzi ya vijana kwa rais.
Ndio.
Sawa. Mheshimiwa, mimi ningetamani pia nijue wewe ni mfuatiliaji mzuri sana maybe hata wa muziki pia nje ya michezo.
Mziki si sana, napenda kusikiliza. Miaka ya nyuma nilikuwa napenda kwenda, lakini sasa kutokana na muda wenyewe umekuwa finyu, huwa nasikiliza tu zaidi. Labda nikienda kwenye shows, kwenye concert ndio nakwenda, lakini nimepunguza, si kama zamani kwa sababu ya muda wenyewe ulivyo.
Pengine kuna mtu angetamani kusikiliza hata nyimbo zako tatu ambazo unazipenda Sana kwa mwaka huu kwa wasanii wa Bongo Flava? Usiwataje majina ila nyimbo zako pendwa.
Mimi nyimbo akiimba nyimbo yote anayoimba Zuchu, kusema kweli, napenda kwa sababu Zuchu ana uwezo ifuatao. Uwezo wa kwanza, mashairi yake yanapopeleka ujumbe, kama ni wa entertainment utaenjoy, lakini kama ni yanayohusiana jamii pia utaenjoy. Hivyo mimi ukiniuliza nyimbo yoyote ile ambayo Zuchu anaipiga, mimi naburudika sana. Yeah.
Okay. Na mwingine nyimbo zako msanii mwingine?
Of course inategemea na kama nilivyokuambia, kama mashairi, mdundo na ujumbe. Yaani hivyo vitu vitatu ndio hivyo vinavyonipeleka zaidi.
Okay. Sawa. Tumalize na hili la mwisho kwa klabu yako ya Yanga, najua unaipenda sana Yanga. Kumekuwa sasa hivi kuna sintofahamu. Ikitokea kuna mdhamini wa kinywaji fulani akidhamini klabu fulani, baadhi ya mashabiki ama watani zako wanaamini ile klabu lazima itakuwa imefungwa. Kwa ubora wa ligi kama hii namba 4 Afrika, inaweza ikawa na system kama hiyo na voice?
Ase ni mawazo potofu sana. Yaani mtu ukiingiza hivyo una maana na kuwadharau hata wale viongozi wa hiyo klabu yenyewe kwamba hawana maana. Umeelewa? Mpira hauchezwi chumbani. Mpira unachezwa uwanjani. Na hata kama kuna timu inaonyesha ulegevu utauona uwanjani. Hivyo haya maneno haya ni maneno ambayo ya watu, sitaki niwaseme hawana shughuli ya kujadili, lakini ni watu ambao wanaoleta ushabiki katika masuala ya kimsingi. Mimi siamini kabisa mpira wa sasa hivi unafaa kuingizwa katika majadiliano ambayo hayajengi bali yanabomoa. Wacheni watu wawe free kutafuta wadhamini wao, madhali hawavunji kanuni za soka. Wacha mpira uchezwe uwanjani, mwenye uwezo mzuri aweze kushinda, na wala watu wasituletee taharuki. Taharuki katika mpira hazifai. Umeelewa? Sasa yote haya yanajenga taharuki na uoga, na ndio maana mechi nyingi wakicheza Young Africans zinakuwa ngumu, kwa sababu wale wengine wanakazana zaidi kuliko ilivyo kawaida, kwa sababu ya kujaribu kuangalia Yanga wasipate ushindi. Kitu ambacho kusema kweli sikioni kama kina faida.
Au ndo pengine kwa sababu klabu yako Yanga imefanya vizuri kwa misimu kadhaa mfululizo, pengine labda ni propaganda za kutaka kuwatoa katika mchezo.
No, licha kwamba ni propaganda, lakini kikubwa inaonekana ni woga wa klabu ya Yanga. Wanaiogopa sana Yanga. Kwa mfano tarehe 8 Mungu akitujalia, wanacheza na Simba. Mimi nataka nikwambie kwamba Yanga itaendelea kubakia kuwa timu bora. Hivyo wacha waseme, wacha wahangaike, lakini Yanga itaendelea kuwa timu bora.
Endelea kugawa dozi.
Mimi nakwambia kuna kono la nyani linamuhusu mtu tena. Na wasiwasi sana huo.
Sasa tumalize na hili la mwisho, ukiwa sasa kama kiongozi, Simba mtani wako anawakilisha taifa, unamuona akienda finali, nafasi ambayo nyinyi mlikuwa mmeenda,
Simuoni. Kusema kweli sioni. Wanaweza wakajitahidi, lakini na mashaka kabisa. Kwa sababu unajua mechi hizi kadri zinavyokuja juu zina upinzani mkubwa sana. Zina upinzani mkubwa sana. Wakijitahidi, tena sisi tunaombea kama ni timu ambayo inawakilisha Tanzania, wakifika fainali, wakichukua kombe, alhamdulillah, kwa sisi wa Tanzania tutafurahi. Mimi pamoja na kwamba mimi niko Young Africans, lakini kama watafika fainali kama walivyofika Yanga na wakachukua kombe, tutawapongeza. Mimi nitakuwa pia wa kwanza kuwapongeza.
utanunua gori pia kama ulivyonunua hapa. Au tuombe Mungu, tukiamka tutajua.
Mimi najua penalty zitakuwa nyingi kwao.
Mheshimiwa, mimi nakushukuru sana.
Amina, asante sana, asante.